Hatimaye kuchi wamewasili. These are exotic chicken by the name of kuchi. Tumewapokea hapa Arusha kutoka Dodoma, Tanzania. Kwa hiyo mimi ndio niko hapa nafuatilia tayari kuwapeleka kwenye big land. Ready to take this kuchi to the big land. At present we are at nano filter here, ready to go. Yeah. This is the nano filter. Hey, nano filter. Ready to go now. Okay. The driver is here. The kuchis are there. We are ready to go. Soon I will be reporting from the farm, the big land. Ladies and gentlemen, at last the kuchis are here. We are here at the big land. Today is the 29th of June 2025. We are welcoming the kuchis, this exotic chicken, local chicken, and here is the expert who is bringing them. And is our friend Josasa from Dodoma. He's bringing kuchi. Josasa, oye!
Sasa safi.
Yes, safi bana. Tell us.
Basi leo nina furaha sana.
Yes, sir. Ndio mkuu.
Nimeshafika hapa Arusha the Big Land kwa ajili ya masuala mazima ya kuendeleza safari ya agritourism na nimeleta kuchi.
Ndio bana. Yes, sir.
Mkurugenzi wetu hapa the Big Land Mr. Ilonga aliweka oda kwa uaminifu sana takriban vifaranga wa kuchi wa kienyeji original kabisa.
Original. Unajuaje kama ni original mkuu?
Yaani hawa bwana, ili tujue kwamba kuchi ni original, kwanza kabisa utamtazama kichwa chake.
Ndio.
Anakuwa na kichwa kikubwa kulinganisha na vichwa vya kuku wengine, lakini pia utaona hata mdomo wake, tunasema mdomo kasuku au midomo mifupi, lakini pia shingo zao huwa ni ndefu kama unaona.
Okay.
Huyu ana hata miezi miwili hajafunga, lakini umeona shingo ilivyokuwa ndefu.
Ndio. Sawa.
Lakini pia huwa wana sifa ya kutokuwa na manyoya mengi.
Sawa.
Unamuona huyu hapa, anaonekana kabisa kwamba hana manyoya mengi. Yes. Kwa hiyo kwenye safari yetu ya agritourism kucha watatufaa sana kuhakikisha watu wanajifunza na kuona fursa ya biashara.
Sawa. Ndio. Safi sana.
Ipoje fursa ya biashara kwenye swala zima la ufugaji wa kuku aina ya kuchi. Hawa ni kuku wa kienyeji wenye utofauti kabisa na wale kuku wa kawaida tunaita kuchi.
Yeah.
Na kama expert wa masuala haya ya kuchi kutoka Josasa Farm, yes, nimekuja hapa Josasa Farms.
Yes, sir. Josasa Farm. Ndio, ehe.
Tumeleta kuchi hawa the big land tayari kwa kuwapeleka bandani kwao.
Haya bwana. Bei gani sasa hivi wanauzwa hawa wakiwa kwenye umri huu?
Wakiwa kwenye umri huu sasa hivi tunasema kwanza akiwa na mwezi mmoja ni kama huyu.
Wa mwezi moja.
Mwenye umri wa mwezi mmoja ni kama huyu hapa.
Aha. Ah, huyu ni wa mwezi moja.
Hawa huyu ni wa mwezi mmoja na hawa hapa ni mwezi mmoja amevuka kidogo mwezi mmoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Akiwa na umri huu tunauza shilingi 60,000.
Ah, we you are not serious.
Yes.
Kitu kama hiki unauza 60,000.
Yaani 60,000.
Majogoo mawili makubwa.
Yaani kabisa
Siku akiwa mkubwa kabisa.
Akiwa mkubwa kwanza kuna akitoka hapa akiwa na miezi miwili. Akiwa na miezi miwili 120,000, alafu akiwa size ya kati tunasema size ya kati unaweza kumpata kwa 200,000 mpaka 150,000.
Ehe. Ehe. Wow.
Yes, lakini wakubwa kabisa unampata kuanzia sasa kwenye ukubwa inategemea na ubora na umri na uzuri ambao wamefikia kwa viwango hivyo, sababu kuna sifa zinazoangaliwa.
Ehe. Ehe.
Ataangaliwa umbo, ataangaliwa shingo, amerefuka kiasi gani, ataangaliwa tumbo lake jinsi lilivyokaa, kuna vitu vingi.
Ehe.
Lakini wakubwa wana range kuanzia 400,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo inategemea
Kwamba mtu ananunua kuku kwa milioni.
kuku mmoja kwa milioni 1.
Ah, wanangu milioni wewe.
Kwa mfano
Milioni hapa. Kwamba haka kamjamaa kamoja hapa kanaleta milioni.
yani unamkuta hapa, tuchukulie let's say, ngoja muangalie hapa huyu. Mbona huyu atakuja kuwa jogoo huyu.
Eh. Unamjuaje?
Ngoja kwanza, kuna mwingine huyu hapa ndo mzuri zaidi. Huyu hapa. Yes, huyu hapa. Huyu bwana, huyu ni jogoo.
Ah, eh. Huyu ni jogoo.
Kwanza ukiangalia hicho kichwa ni kikubwa kidogo ukilinganisha na vichwa vya baadhi ya kuku wengine.
Ah, kichwa kikubwa ndio. Ndio. Na ana umri gani sasa hivi hapa?
Kwa hiyo huyu ana kama miezi miwili na nusu.
Miezi miwili. Kwa hiyo afikishe milioni baada ya miezi mingapi?
Yaani hapo tunasema mwaka mmoja angalau.
Jamani, mwaka mmoja hapa tunapiga milioni. Niache, niache kazi ya profesa ni mwanangu.
1 year. Ufuge kuchi.
Nikafuge kuchi. Sasa safi sana.
Yeah.
Ehe. Basi ngoja tuingize kwenye banda bana.
Kwa hiyo bwana, sawa sawa.
Sawa mwanangu. Haya, karibuni sana jamani. We are the big land, ladies and gentlemen. It's 20 acres of big land here, and we are welcoming kuchi, such an exotic breed of local chicken, and they are so expensive. And now we are bringing them to the place where we will be taking care of them. Yeah!
Hey, we're here, we're here, we're here.
We are here, we are here, madam, she's saying. And this is a bundle of kuchi. So we are welcoming them to their home. To their eternal home. They will live here for a long time, yeah. Madam, what do you say about this adventure? Oh, yeah, they are getting in. Let's see this first. I will get your comments, madam. Let us welcome them first. Okay.
Hey brother, you hold the
Aya, hold this. Yeah. Sawa jamani, tunawakaribisha kuchi. Welcome to their home. Their home at the big land. Okay. Oh, they are very friendly, man.
Yeah, of course.
Oh. Hawa wakimbii kimbii kama kuku wa kienyeji jamani. Sio wale kuku wetu tuliowazoea kule kijijini kwangu kule.
Oh, wanataka warudi kwenye boksi lao.
Kule Dodoma.
Okay. The guys from Dodoma. Labda hilo boksi tutalipandisha huko wakitaka waingie wenyewe. Si ndio?
Yeah.
Tufungulie mlango.
Wakiingia wanaweza kufunga.
They are here. Yeah. Madam, what do you say now? You can give your statement.
Yeah, it's a step.
Yes, it's a step.
Yeah, it's a step. We want to observe and see how they are growing, how they are adapting to this new environment.
Yes.
We are in the learning process.
We are in the learning process, madam.
We are in the learning process, and the research will be done systematically.
Yes.
For the purpose of learning for our current agritourism group.
Yeah.
But the next group will draw lessons from here and learn more.
Yeah, learn more, madam. We will learn more. Thank you very much, Josasa and the whole team. Forward we move. Ladies and gentlemen, I am done with this documentary as of today. The Kuchis are safely here now. They are trying to investigate their new home. The food is here and everything is here. They are starting their new life. New life at the big land. Yeah!